Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Kuwasilisha malalamiko ni kama kuitaarifu, kwa sababu FIFA inataka hizo information. Kwa hiyo kama kuna violation ya regulations zake za ethics, basi wanaweza kufanyia kazi kwa sababu wanahitaji hizo information za violation ya maadili ya sio kwa haisemi kwamba kwa sababu ni mwanasiasa, hapana. Hata kama ni siasa chama cha siasa kimeona klabu imekiuka, watasikiliza na kupima kama inafikia that nani level ya kuiadhibu.
Okay. Na kwa hili ambalo unavoliangalia kwa jinsi inapokwenda, huenda kukawa na athari kubwa kwa Young Africans kama kwa mtiririko ulivyo.
Sidhani, kwa sababu unajua ukisoma kanuni zile za FIFA zinaangalia sana kanuni za maadili inaangalia sana watu badala ya taasisi, lakini pia kwa taasisi inatoa pale lazima iwe na political neutrality kama member association pale amezungumzia member association kwa maana nchi zisionyeshe impartiality kwenye mambo ya siasa. Kwa hiyo nikiangalia sioni, kwa sababu labda kama kudonate kwa ajili ya kufanikisha shughuli za kisiasa, lakini sioni kama kuna nani kubwa, lakini kama itakuwepo adhabu basi itakuwa ni kupigwa faini.
Mm-hmm. Lakini endapo kama itabainika Young Africans wamechangia au wamekichangia chama cha siasa ni kosa.
Yeah, of course. Sasa ni jinsi ya tafsiri ya tukio lenyewe, kwa sababu hawajashiriki kwenye kampeni, wameshiriki katika harambee. Sasa ni tafsiri ya hao watakaoshtaki na tafsiri ya FIFA wenyewe kwamba kushiriki hiyo ni kosa kwa sababu wameshashiriki tayari. Kwa hiyo ni tafsiri. Unajua sheria yoyote ni tafsiri, ndio maana kunakuwa na mawakili wa pande huku na huku, huyu anajaribu kutafsiri hivi na huyu anatafsiri hivi mpaka waone kwamba ni kosa, ni kwamba kunakuwa na hoja za kutosha.
Okay, na Yanga tumeshuhudia wakitoa taarifa kwamba wao hawakuhusika na wameweka mchanganuo kwamba fedha hizo ambazo wamechanga ni kutoka kwa mfadhili wao, lakini kuna video clip ikionyesha kwamba rais wa klabu hiyo akieleza kwamba akiitaja Young Africans imehusika. Hapa FIFA anaweza kusimamia kwenye engo ipi?
Nadhani taarifa ya Yanga ni kwa ajili ya pressure ambayo inapata kwa wanachama wake, kwa sababu wamesema wachangie kwa ajili ya maendeleo na michango ilikuwa inakwenda kasi sana. Sasa walipofanya hivyo, kwa kuna pressure sasa kwamba sisi tunachanga, tunasema tunatafuta bilioni 10 afu nyinyi milioni 100 mnapeleka huko, unaona? Kwa hiyo nadhani hicho ndio kimewafanya watoe maelezo kwamba sio pesa za klabu, ni pesa za GSM, lakini kwamba Yanga kama klabu imetoa.
Mm-hmm. Na FIFA wakija kuchunguza wataangalia hadi mtiririko mzima wa akaunti kama imetoka kwenye klabu au la.
Unajua hiyo you don't need to do that kwa sababu mmesema hadharani, mmehudhuria kwenye kikao cha harambee ya chama, sio? Kwa hiyo sidhani kama uchunguzi utafikia hapo, kwa sababu ushahidi uko wazi kabisa kwamba mlitoa ahadi hadharani, kwamba mmetoa sehemu gani, mmetoa sehemu gani, it's not our issue. Kwamba mmetoa kwenye akaunti yenu au sio akaunti yenu, it's not our issue. Issue ni ile kuzungumza hadharani. Kwa hiyo kama kuna inasababisha usumbufu wowote wa kisiasa ni kwamba mlishashiriki na ilikuwa live.
Baadhi ya wadau wanazungumza kwamba la Chadema hakupaswa kwenda FIFA kwa maendeleo ya soka ya Tanzania, wangefikia tu kutoa onyo. Hii kwako unaitazama vipi?
Sidhani wana haki hiyo ya kwenda FIFA kwa sababu wenyewe ni wanachama wake nao ni sehemu ya Mashabiki wa Yanga na wengine ni wanachama wa Yanga au ni wanachama wa Yanga na wengine ni wa Simba. Kwa hiyo wanaona kuna athari kama chama kinaathirika, kwa sababu kwenye shughuli zake za kisiasa tunaona mpira umetumiwa vibaya, kwa hiyo wenye mamlaka wanashtakiwa.
Lakini hao hao wanachama kwamba pia wengi wao pia wanashabikia Young Africans, baadhi yao pia hauoni kana kwamba kama Young Africans itafungiwa pia kukawa na athari pia kwa hao wanachama, huenda pia akawa na mengineyo?
Hapana, hapana, kushabikia siasa sio kosa. Mwanachama au mtu wa mpira kushabikia siasa sio kosa, ila kutumia mpira wa miguu kama jukwaa la kufanikisha ambition za kisiasa, hilo ndio kosa. Kwa mfano, unavaa jezi inaandika mpigie kura mtu fulani, hapo umetumia mpira wa miguu kuendeleza mambo ya kisiasa. Lakini wapo wengi tu, si Hersi mwenyewe juzi ametoka kugombea nani ubunge, na wapo wakina Bernard Tapie walikuwa huko waziri mkuu huko wapi Ufaransa, wapo nani yule wa Italy huko na klabu huku ana nani. Kwa hiyo sio kosa. Kosa ni kutumia mpira kama forum ya kufanikisha malengo ya kisiasa.
Kwa hiyo kwa nikinukuu kauli yako ya nyuma ukizungumza kwamba kama atapata adhabu si adhabu kubwa.
Adhabu ni fine. Sasa nimeangalia pale ni adhabu ni fine. Kwetu sisi inakuwa kubwa tu kwa sababu sisi uchumi wetu bado mdogo. Hata wakisema ni euro milioni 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 bado ni hela nyingi sana. Hata wakisema ni dola 300,000 ni hela nyingi kwa uchumi wa Tanzania.
Kwa kiuhalisia hili viongozi wa Young Africans wamekosea.
Of course, kwa sababu Yanga ina wanachama na mashabiki ambao wengine wanaunga mkono Chadema kama hivyo, wengine wanaunga mkono CCM, wengine wanaunga mkono Chauma, wengine ACT. Na mtu kama Mbowe ni shabiki mkubwa wa Yanga, na Bilicanas ilikuwa inaidhamini Yanga, sio? Na yeye alikuwa Chadema. Na kwenye baadhi ya mechi anakuwepo Mbowe kuishabikia Yanga. Kwa hiyo sidhani kama ilikuwa ni kitendo sahihi, ilikuwa ni kitendo sahihi kuhusisha Yanga kwenye hiyo masuala ya kisiasa.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.